Neno la Mungu linasema kwamba mkienda madhabahuni kutoa sadaka na ukiwa hujakwisha kupatana, basi urudi nyumbani ukapatane kwanza, kisha ndio uje uitoe sadaka.
Ndiyo, ndiyo.
Tayari mpaka sasa hivi umeweza kuweka suluhu na dada.
Mungu awabariki sana, amina.
Msidili na mimi. Wewe umempigia simu mama leo. Maneno sio ya miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Kili. Martha natamani kitu kimoja. Natamani ila sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo John.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
Nataka hivi. Martha, John sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga.
John mwambie utakapojua. Mimi namjua John. John ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipobita akili nimempa John. Yaani anaongea vitu ambavyo hata kikao ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui,
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini? Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite, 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi.
Uko tayari?
Na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa John.
Umemaliza? Niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.
Umemaliza?
Najua kuanzia
Vipi mwana Pheisal Media, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa baada ya voice note hiyo iliyovuma mitandaoni mwezi mmoja uliopita kati yao Martha Mwaipaja na dada yake Beatrice Mwaipaja iliyoonyesha ugomvi wa wawili hao. Sasa maswali ni mengi, je, wanazungumziana ama ni beef bado inakita mizizi? Leo kwenye mkesha wa maombi kuliombea taifa tuliweza kumuuliza kuhusu swala hili. Je, kasemaje? Huyo hapa, hebu mpe sikio lako.
Neno la Mungu linasema kwamba mkienda madhabahuni kutoa sadaka na ukiwa hujakwisha kupatana, basi urudi nyumbani ukapatane kwanza, kisha ndio uje uitoe sadaka.
Ndiyo, ndiyo.
Tayari mpaka sasa hivi umeweza kuweka suluhu na dada.
Mungu awabariki sana, amina.
Na labda je, ni vipi kulihusu swala la mialiko kwenye matamasha na mikutano mbalimbali hapa nchini Tanzania?
Ni kila mwaliko unaoitwa unakuwa unakwenda?
Hapana.
Kwa nini?
Ninakuja kule mwaliko ambao ninakuwa nimetulia, nimemwomba Roho Mtakatifu na ameniongoza kwamba niwepo, na pia nimepata kibali kwa kanisani, madhabahu ambao ninatokea, na kwa nimepata kibali, ndio maana niko hapa. Ndio.
Na pia je, fursa ya kuhudumu kwenye mkesha huu umeichukulia namna gani, haswa wewe kama mwimbaji wa mziki wa Injili?
Unauongeaje mkesha huu wa kuliombea taifa la Tanzania?
Kwanza nimefurahi kuwa mmoja wa watumishi ambao wapo hapa kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, niko hapa kwa ajili ya kuombea nchi yangu pia. Nimekuja kuhudumu kwa njia ya uimbaji, lakini pia nimekuja kuomba Mungu atusaidie kwa ajili ya nchi yetu. Ndio.
Sawa mpendwa wa Pheisal Media, tuzidishe gumzo kwenye comment section na pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, maana hapa ndipo. Until next time, tuzidi.